Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Huu ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Tuelekee huku mkoani Morogoro. Halmashauri ya Mji wa Ifakara wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro imepanga kutumia zaidi ya shilingi milioni 900 kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Fedha hizo ni 10% ya makusanyo ya ndani kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024 2025. Omari Hussein ametuandalia ufafanuzi wa taarifa hii.
Akitoa taarifa kwenye kikao cha baraza la madiwani robo ya kwanza kwa mwaka huu wa fedha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Zahara Michuzi amesema utaratibu wa mikopo hiyo isiyo na riba umelenga kusaidia vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Na tangu kurejeshwa kwa mpango huo, uhamasishaji umefanyika katika maeneo mbalimbali na tayari vikundi 170 vimewasilisha maombi.
Mikopo hii imeboreshwa, sasa hivi hatuombi kianalogia, tunaomba kimtandao, na hawa maafisa wetu wasaidizi walikuwepo ngazi za kata na level ya chini kabisa tushawapa mafunzo na tumewajengea uwezo kuhakikisha kwamba wanawapa usaidizi huo wa kuweza kujisajili na kuweza kupatiwa mikopo. Mikopo hii iko tayari kutolewa, kwa hiyo tunahitaji tu utayari wa wananchi wenzangu wa Ifakara kuweza kujitoa na kuweza kupatiwa.
Baadhi yao madiwani wajumbe wa baraza hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao wamesisitiza wataalamu kujielekeza kueneza elimu kuhakikisha walengwa wanatumia mikopo hiyo kwa ufanisi.
Ofisi ya mkurugenzi siku hadi siku kuendelea kutoa elimu kwa watendaji hawa ili waweze kuadapti mfumo huu na teknolojia zote hizo zinazohitaji mfumo.
Vikundi vyote viweze kujisajili kwa njia ya mfumo ili kusudi wajikute kwamba na wao wako kisheria na waweze kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo nawasisitiza wana vikundi wote ili waweze kujisajili kwa njia ya mfumo.
Watu wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata hii mikopo ambayo haina riba. Na kwa sasa habari njema zaidi, tunaona vijana kutoka mwisho miaka 35 sasa hivi wameweza kuongeza mpaka miaka 45.
Afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri hiyo Florence Mwambene ameeleza mipango iliyopo kuhakikisha walengwa wananufaika.
Siku ya tarehe 18 mwezi wa 11 ndio siku ambayo tumepanga kiwilaya kufanya uzinduzi wa utoaji mikopo kwa awamu ya kwanza, ambapo vikundi vyote vitakapokuwa vimekidhi tutatoa hundi ya mfano. Kwa hiyo jamii yote tunaikaribisha, tuko tayari kutekeleza na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hii kutoa kibali tena cha kuanza mikopo.
Mpango huo wa kutoa mikopo isiyo na riba 10% ya makusanyo ya ndani kwa kila halmashauri ni sehemu ya juhudi za serikali kuwasaidia wananchi kujikwamua na kujenga uwezo wa kiuchumi. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.
Asante sana Omari Hussein kutoka huko mkoani Morogoro. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, nitakaporejea hapa habari za biashara na uchumi zitafuata. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Huu ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Tuelekee huko mkoani Morogoro. Halmashauri ya Mji wa Ifakara wilaya ya Kilombero mkoani Morogoro imepanga kutumia zaidi ya shilingi milioni 900 kutoa mikopo isiyo na riba kwa vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Fedha hizo ni 10% ya makusanyo ya ndani kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024 2025. Omari Hussein ametuandalia ufafanuzi wa taarifa hii.
Akitoa taarifa kwenye kikao cha baraza la madiwani robo ya kwanza kwa mwaka huu wa fedha, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Zahara Michuzi amesema utaratibu wa mikopo hiyo isiyo na riba umelenga kusaidia vikundi vya vijana, wanawake na wenye ulemavu. Na tangu kurejeshwa kwa mpango huo, uhamasishaji umefanyika katika maeneo mbalimbali na tayari vikundi 170 vimewasilisha maombi.
Mikopo hii imeboreshwa, sasa hivi hatuombi kianalogia, tunaomba kimtandao, na hawa maafisa wetu wasaidizi walikuwepo ngazi za kata na level ya chini kabisa tushawapa mafunzo na tumewajengea uwezo kuhakikisha kwamba wanawapa usaidizi huo wa kuweza kujisajili na kuweza kupatiwa mikopo. Mikopo hii iko tayari kutolewa, kwa hiyo tunahitaji tu utayari wa wananchi wenzangu wa Ifakara kuweza kujitoa na kuweza kupatiwa.
Baadhi yao madiwani wajumbe wa baraza hilo wakiongozwa na mwenyekiti wao wamesisitiza wataalamu kujielekeza kueneza elimu kuhakikisha walengwa wanatumia mikopo hiyo kwa ufanisi.
Ofisi ya mkurugenzi siku hadi siku kuendelea kutoa elimu kwa watendaji hawa ili waweze kuadapti mfumo huu na teknolojia zote hizo zinazohitaji mfumo.
Vikundi vyote viweze kujisajili kwa njia ya mfumo ili kusudi wajikute kwamba na wao wako kisheria na waweze kupata hiyo mikopo. Kwa hiyo nawasisitiza wana vikundi wote ili waweze kujisajili kwa njia ya mfumo.
Watu wajitokeze kwa wingi ili waweze kupata hii mikopo ambayo haina riba. Na kwa sasa habari njema zaidi tunaona vijana kutoka mwisho miaka 35 sasa hivi wameweza kuongeza mpaka miaka 45.
Afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri hiyo Florence Mwambene ameeleza mipango iliyopo kuhakikisha walengwa wananufaika.
Siku ya tarehe 18 mwezi wa 11 ndio siku ambayo tumepanga kiwilaya kufanya uzinduzi wa utoaji mikopo kwa awamu ya kwanza, ambapo vikundi vyote vitakapokuwa vimekidhi tutatoa hundi ya mfano. Kwa hiyo jamii yote tunaikaribisha, tuko tayari kutekeleza na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hii kutoa kibali tena cha kuanza mikopo.
Mpango huo wa kutoa mikopo isiyo na riba 10% ya makusanyo ya ndani kwa kila halmashauri ni sehemu ya juhudi za serikali kuwasaidia wananchi kujikwamua na kujenga uwezo wa kiuchumi. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hoseni wa Star TV.
Asante sana Omari Huseni kutoka huko mkoani Morogoro. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, nitakaporejea hapa habari za biashara na uchumi zitafuata.